Maswali tuliyoulizwa ama malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa hasa kwa siku za karibuni kuhusu utekelezaji wa sera ya sarafu safi ya Benki Kuu. Benki Kuu ina clean money policy, sera ya sarafu safi. Tunataka unapochukua pesa hiyo pesa iwe safi, itumiwe na wananchi ikiwa safi. Tumeulizwa kuwa mbona kuna pesa hivi karibuni zimetoka ambazo sio safi sana. Hiyo inatokea na labda niseme tu kuwa Benki Kuu ili kutekeleza sera ya sarafu safi imekuwa ikihakikisha kuwa pale pesa inaporudi katika mabenki inakuwa imechafuka ama haiko katika hali nzuri, mabenki yanapaswa kurudisha pesa hiyo Benki Kuu, na inapofika Benki Kuu, Benki Kuu inachambua pesa zote na ina mashine ambazo zinaweza zikachambua pesa na kuonyesha kuwa hii pesa inapaswa iendelee kutumika, na pale inapoonekana ile pesa ni chafu, mashine inaharibu ile pesa moja kwa moja, inasagwa kabisa. Kwa hiyo matumizi ya pesa yanahitaji uangalifu mkubwa sana. Ni vizuri nitumie nafasi hii kuwaasa wananchi kuwa utumiaji wa pesa ambao hauendi na matakwa ya kisheria ni kosa la jinai. Kwa mfano, kuna watu wanaandika kwenye pesa ama wanazitupa chini pesa. Unapoharibu ama kuiweka isivyo sahihi, unaiweka wakati mwingine kwenye makopo yenye unyevu, hiyo pesa inaharibika, na inapoharibika maana yake sisi tunaiharibu, na tunapoiharibu maana yake inabidi kuwe na gharama za kuhakikisha kuwa pesa nyingine lazima itengenezwe na iingie kwenye mzunguko. Kwa hiyo ni vizuri sana wananchi wakaiheshimu noti ama pesa ya nchi yetu. Labda niwajulishe tu kuwa hii pesa ya nchi yetu tunaitengeneza kwa ubora wa hali ya juu sana. Wengi ninapowaambia huwa wanastuka kuwa noti ya Tanzania tunaitengeneza kwa 100% kwa kutumia pamba. Maana yake noti ya kwetu ukilinganisha na dola ya Marekani ambayo ina asilimia kama 80 na 75 pamba. Ina maana ile yenyewe haina ule ubora ambao pesa ya Tanzania inao, lakini kwa sababu ya matumizi yake na kwa sababu nchi nyingi zinapotumia dola ama unatumia kadi, mzunguko wa ile pesa haufanyi ile pesa ife haraka, lakini kwetu ambao tunatumia sana malipo ya kesh, inaweza ikasababisha pesa zetu zife haraka na hivyo kuharibiwa, ili kuhakikisha wananchi wanapata pesa ambayo ni safi kwa matumizi. Na Benki Kuu itaendelea kushirikiana na vyombo vya dola, polisi, pale ambapo tunakutana na watu ambao wamekuwa wakiharibu noti. Unajua hata kwenye sheria za makosa ya jinai iko pale defacing, kuharibu pesa ni kosa la jinai. Kwa hiyo pale itakapoonekana watu wanafanya hivyo makusudi, tutahakikisha kuwa wanachukuliwa hatua. Wengine wamefikia hatua ya kuchana noti. Hili ni kosa la jinai. Lakini niseme tu kuwa hizo noti wengine wamekuwa wakichana ili kuja kudanganya benki ili walipwe, na wengi tumesha wakamata ambao wanafanya hiyo. Ningependa vile vile kuwaasa wale ambao wanafikiria hiyo ni biashara, wajue kuwa hiyo sio biashara.
Ikija kwetu tutagundua tu kuwa noti yako umeiungaunga visivyo. Kwa hiyo tutachukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kuwa hadhi ya pesa yetu na matumizi ya pesa yetu hayaathiriwi na watu wenye malengo ya kijinai.